Kwa jina naitwa Saleh Hassan Makame, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Chumbuni. Nimemaliza nafasi ya urais katika shule tajwa. Tumetoka kupata mafunzo juu ya uendeshaji na namna ya upigaji kura kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Tumejifunza mingi. Mambo muhimu ambayo tumejifunza kutoka kwa tume hiyo ni jinsi ya upigaji kura, namna ya kukiendesha kituo, vitu muhimu ambavyo vinahitajika kabla ya kupiga kura na baada ya kupiga kura. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kabla ya leo kufika, na tunashukuru tume leo imefika na imetueleza juu ya yale ambayo yalipanga kutueleza ili kutujuza katika hali ya upigaji kura. Tumejifunza mingi ikiwemo vitu ambavyo ni muhimu kabla ya upigaji kura, navyo ni kama ifuatavyo: kuna orodha ya wapigaji kura, kuna wino usiofutika, kuna vyumba vya upigaji kura, pia tuna orodha kamili ya watu ambao wanahitajia kupiga kura katika kituo hicho. Hii ina maana gani? Hii inaonyesha ni utunzaji kumbukumbu na kuwabainisha ni wangapi wamepiga kura na wangapi ambao hawajapiga kura. Tukizungumzia wino usiofutika, wino usiofutika huu umeonyesha mtu kwamba ni tayari alishapiga kura na humtofautisha na yule ambaye hajapiga kura. Kwenye swala la orodha kamili ya wapigaji kura, hii huturahisishia kubaini matokeo ya watu ambao wamepiga kura, nani ameshinda na nani hakufanikiwa kushinda katika nafasi ile ambayo ameigombea. Kwa hiyo hizi ni moja ya njia ambazo tumezipata kutoka kwenye Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na ni kitu kizuri. Natumaini uchaguzi wetu kesho ambao tunauendea utakuwa umesimama katika mstari inshallah, Mungu akipenda tutafanikisha kwa kupitia mafunzo haya ambayo tumeyapata. Asanteni.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.